Kwa jina langu naitwa Justin John Leyan, mwenyekiti wa kijiji cha Engorora, kata ya Kisongo, halmashauri ya Arusha, wilaya ya Arumeru. Jana jioni majira ya saa 2 nikiwa naelekea nyumbani, nilifika njia ya panda kwenda nyumbani karibu na ofisi za kijiji. Wakati tunakwenda, ghafla maji yakaja kwa kasi, baada nadhani daraja kuziba. Ilituzidi nguvu, gari kazima na sisi katutoa nje kupitia mlango na dirisha la upande wa dereva, tukasombwa na maji yapata kama mita 800 kutoka hapa. Tukiwa tunaomba msaada, hakuna msaada aina yote, na maji yanazidi kuongezeka, kimo kinataka kutuziba mdomo, lakini imekuwa ikituangusha na kutunyanyua, nguka na kunyanyuka. Ndipo tulipokaribia karibu na lile korongo kubwa, tukapata mti, mwenzangu nilikuwa naye akajishika na mnyaa, na mimi nikaenda kujishika kwenye mti wa miba mkavu ambao uko karibu na ile korongo lile kubwa. Tulikaa almost masaa mawili maji yalipokuja kupungua, lakini kabla maji hayajapungua, mwananchi mwingine tena ambaye anaitwa Pabli Moses Singoyan naye akawa anazolewa na maji. Akapiga kelele, nikamwambia njoo huku, ndio akaja akanishika kiuno, tukaning'inia kwenye maji hayo mpaka yalivyokuja kupungua. Vijana waliokuwa pembeni mwa barabara wakaja kutuokoa kwa kutuvuta. Kwa hiyo kwa kweli imesababisha uharibifu mkubwa, gari ilitupwa kwingine na sisi tukapelekwa kwingine. Kwa hiyo tunasema si kwa ujanja wetu, bali ni kwa mapenzi ya Mungu. Kazi kubwa ni watu wa TANROADS kuzibua ili daraja ambalo limezibwa na maji. Haijawahi kutokea kuwa na maji yanayopita juu ya hiyo eneo hili. Jana kutokana baada ya kuleta miti na kuziba ile midomo ya daraja, ndio kilichosababisha maji yakakosa uelekeo akaja upande huu.
Naitwa Shahidi Saidi, mkazi wa Kambi ya Maziwa na familia ya watoto wawili. Mvua ilianza mnamo wa saa 2:30. Baada ya hapo mimi nilikuwa ndani napika. Ghafla nikashangaa maji yanaanza kuingia ndani. Nikaendelea kujiokoa, nikaokoa na watoto, Mungu akatusaidia tukanusurika. Kwa hiyo pia nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Baada ya hapo kujiokoa, tulilala nyumba ya jirani Ngorongoro Inn. Baada ya hapo asubuhi ndo tukaja kuendelea kuokoa vitu, ndo tunaendelea hapa kuendelea kuokoa.
Kwa jina mimi naitwa Hussein Abdi Guled na ndio mmiliki wa nyumba hii. Tatizo la maji hapa hatujajua kwa jana limetokea wapi, kwa sababu ni maji ambayo hatujazoea na ni maji ya hatari. Kwa kweli imetuvamia, imetuzunguka kwenye manyumba kama mnavyoona hapo au mtakavyoonyeshwa. Kwa kweli hali ni mbaya, tumepata hasara nyingi, vitu vingi vimeharibika, sio mafriji, ma TV, madeki na kama hivyo mnavyoona ma certificate vyote vimeharibika. Kwa hiyo la kwangu ni hilo tu.
Tukio limeenda kwa muda gani? Labda mvua ilianza kunyesha saa ngapi, mkaanza kuathirika saa ngapi mpaka hivi sasa?
Mvua ilianza kunyesha mida kama saa 2:30 kama sikosei, lakini athari tulipata kuanzia kwenye saa 3 kama na nusu hivi. Kwa hiyo tuliteseka na maji hadi saa 7 ndio tuliweza kupumzika baada ya maji kupungua.